Mbunge wa Jimbo la Ukonga Mheshimiwa Jerry Silaa amempongeza Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla kwa ubunifu na utaratibu wa kutembelea jimbo kwa jimbo kusikiliza kero za wananchi.
Kwa mimi nampongeza sana Mheshimiwa Amos Makalla, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa kubuni utaratibu huu wa kutembea jimbo kwa jimbo kuwasikiliza wananchi. Na kwangu mimi sina shaka wala si jambo la kustaajabu kwa sababu namfahamu. Na Amos Makalla amekuwa naibu katibu mkuu wetu Umoja wa Vijana wa CCM, amekuwa mjumbe wa kamati kuu, mweka hazina Chama cha Mapinduzi, amekuwa mbunge vipindi viwili, amekuwa naibu waziri, amekuwa mkuu wa mkoa mikoa ya Kilimanjaro, Katavi na Mbeya. Kwa kazi hii anaijua na anajua maeneo haya. Ukishakuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro unajua maeneo ya mijini. Ukiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya ni jiji lile, unajua maeneo ya mijini yalivyo. Kwa anachokifanya hapa, anawapunguzia wananchi hawa wapiga kura hawa waliochagua serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kero ya kuamka hapa kwenda ofisini kwa mkuu wa mkoa.
Kwa kuhitimisha, Mheshimiwa Silaa alifafanua kazi za ofisi ya mbunge kuendana na utaratibu huo wa kusikiliza kero za wananchi na kuweza kuzipatia ufumbuzi.
Ya ofisi ya mbunge ni kufuatilia, kusukuma, kushauri na kusimamia serikali. Tumekuwa tukifanya hivyo, lakini haya yanayofanywa hapa na sisi tunachukua taarifa vile vile. Taarifa kwa maana sasa hili Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameagiza TANESCO wafanye msaragambo. Watoke TANESCO wote wa Gongo la Mboto, TANESCO wote wa Tabata, TANESCO wote wa Ilala, waache watu wachache maofisini kwa ajili ya masuala ya dharura, waje Chanika. Chanika, wilaya ya TANESCO ya Kichanika ina maombi 3000 kuunganishiwa umeme. Wakazi wote wa mitaa Zingiziwa, kata yote Zingiziwa, Chanika, Msongola, haya ni makazi mapya. Kila mtu amejenga nyumba yake anataka kuunganishiwa umeme. Hawezi kuunganishiwa na masavea watatu. Meneja wa mkoa ameomba masavea maeneo mengine, amesema hapa kwamba hayo maombi 3000 ya Chanika peke yake ndio muunganisho wa umeme ya mkoa mzima huko mikoani kwa mwaka mzima. Kwa waliwaambia makao makuu wameongezea masavea yamefika 10, lakini wenyewe hawatoshi. Mkuu wa mkoa ameagiza sasa ufanywe msaragambo, watoke masavea wa wilaya zote za TANESCO za mkoa wa KITANESCO wa Ilala kwa maana ya Gongo la Mboto, Chanika na Tabata wakusanyike hapa. Kwa sisi ufuatiliaji wetu ni nini? Kuangalia kuna meneja wa mkoa lini watafanya hiyo kazi. Na sisi kama viongozi wa kuchaguliwa tuwashauri kwamba kwa maombi haya, ili kusiwe na haya tuhuma za rushwa kwenye control number, rushwa kwenye surveyors, tutengeneze utaratibu wa siku, tutoe ratiba kwamba siku hii na hii na hii mtaa fulani. Kwa watafanya maombi ya mtaa huo peke yake, wataenda kufanya survey mtaa huo peke yake, na watafanya kazi ya kuunganisha watu umeme. Kikubwa ni wananchi hawa ambao ni wapiga kura halali kabisa, ni wananchi halali wa taifa hili, ni wananchi ambao wote wanampenda kidhati Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, wasipate kero wakati viongozi wa kumsaidia tupo kwenye maeneo yetu haya.